Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Katika studio ama tukiwa hapa ndani ya nyumba tunaendelea kuwakaribisha tena na kusema asante, asante zaidi kwa nyinyi watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Leo nikiwa hapa ndani ya nyumba nikiendelea kukualika na kuendelea kusema karibu tena, ili tuweze kuzungumuza zaidi na kuweza kuongea kwa ajili ya mambo fulani ambayo nimekuandalia. Je, mpendwa, umewahi kujiuliza kwa nini ukawa na jina lako kama vile unavyoona pale mbele? Umewahi kuelewa kwa nini jina lako? Umewahi kuelewa kwa nini unaitwa jina ambalo unaitwa? Na umewahi kujua umuhimu wa hilo jina lako? Sasa basi usikae, usiende mbali, kaa pamoja nami ili tuweze kuzungumza zaidi kuhusu haya mambo ya leo. Inaweza kuwa ni mambo ambayo umejiuliza maswali mengi. Je, kwa nini mimi ninaitwa hivi? Kwa nini ninaitwa hivi? Lakini nataka nikuambie kwamba kuna sababu ya ukaitwa vile, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yametuma uitwe vile. Basi enda kukaa pamoja nami, tutaporudia tutakwenda kuzungumza zaidi. Mungu akubariki. Chao.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Kama vile nilivyokuambia, nilikuambia kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV na mimi ninaitwa Solomon Baleke, ndio majina yangu kamili kabisa. Ukitaka kujua zaidi utanijua, ninaitwa Solomon Baleke na Mtibuka. Hayo ndio majina ambayo naitumia. Na leo niko nazungumzia kuhusu majina. Unaweza jiuliza maswali, mbona hivi? Lakini leo ninapenda nizungumzie kuhusu majina, nijue kwa nini majina, kwa nini majina, kwa nini majina. Hilo ndio jambo ningependa nizungumze pamoja na wewe. Kwa nini majina? Kwa nini majina? Umuhimu gani? Kwa nini ukaitwa Baleke? Kwa nini ukaitwa Baleke? Juu ya nini wakakuita tu Baleke? Unaona? So unapasha kuelewa kwa nini ukaitwa Baleke, nikaitwa Baleke. Na kwa nini ukaitwa Kamau? Kwa nini ukaitwa seme Kinyuku? Kwa nini ukaitwa Kayamba? Kwa nini ukaitwa Kingori? Kwa nini ukaitwa Msioka? Kwa nini ukaitwa sijui mwana nani, sijui mwana? So hizo vitu zote kwa nini ukaitwa? So nipenda tu nikupeleke tu haraka haraka kwa dakika kidogo ambazo niko nazo hapa ndani ya nyumba. Nikitaka tu kukuambia hivi ya kwamba nakupenda sana na sijui kama kuna kitu kinaweza tuma mimi ndakuchukia. Hata kama jina langu linamaanisha Baleke, waache, lakini mimi sitakuacha. Mimi nakupenda zaidi na nakufurahia zaidi na unakuwa wa baraka kwangu sana. So bila kwenda mbali, ningekusina, ningekuomba tu uweze kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu, hapo YouTube. Tuko YouTube, ukiandika Winnipeg Swahili TV utatupata pale kabisa tukiwa live. Na ukiingia kwenye Facebook pia kuna page, unaandika Winnipeg Swahili TV unatupata pale, uta like, kushare na pia ukikuwa na comments, nitafurahi sana nikipata comment zako, nitashukuru sana. Pia ukienda kwenye YouTube usikose kusubscribe, abone, jiabone mwenyewe pale, jiunge pamoja nasi ili wakati wote tunaleta video unaweza kuzipata vizuri sana. Na endelea kuwashukuru wote watazamaji wa Winnipeg Swahili TV ambao wanaendelea kutufuata kila mara na dakika, tunaendelea kuwakaribisha na kuendelea kujiunga pamoja nanyi. Na leo nilipendelea kwamba tuweze kuongea wakati nilipata kamda nipumzike, nikasema hapana, leo napasha kukufanyia hii video, maybe tuweze kujadiliana kidogo. Unaweza kuwa kuna mambo fulani ambao umeyakosa ama mambo fulani umeyamiss na haujayaelewa na haujajua kwa nini haya mambo yapo katika maisha yako. Ningetaka kuambia kwamba kufahamu jina lako linavyoweza kukuinua. Jina linaweza weza kukuinua na linaweza pia kukuletea kuharibu maisha yako. Unaona, jina linaweza kukuharibia maisha na jina linaweza kukuinua. Lakini siko hapa kukumaanishia majina ama maana ya majina yako ambayo unayokuwa nayo, hapana, sio ndio sababu yangu. Lakini sababu yangu kubwa leo ni kukuambia umuhimu na kwa nini tunaweza kuwa na majina yetu ambayo yanaweza kutufanyia. Juu tumepata kuna watu wengi ambao wamekuwa unapata mtu anajiita sijui mtu fulani Frankly, Didier, Jean Paul, sijui Derrick, Godfrey, sijui nini, Jean Baptiste, Celestin, sijui hizo majina hizo za hivyo. Unaona? So ningetaka kukuambia leo, nilipenda nikuje ili niweze kukusaidia ndugu yangu, niweze kukurudisha katika mila na desturi. Leo ni kukurudisha tu katika mila na desturi. Na mila na desturi ambayo ninakurudisha leo ni kuweza kukutambulisha wewe, kuweza kujielewa jina lako, kuweza kukumbuka kwamba wewe ni nani na kwa nini ukapewa jina la Baleke, kwa nini nikapewa jina hilo la Baleke, kwa nini ukapewa jina la Kamau, kwa nini ukapewa jina la Kingori? Ni kwa sababu kuna sababu ilituma kwamba uweze kuitwa Kingori. Kwa nini ukaitwa jina la Nanjira? Kwa nini ukaitwa? Kwa nini ukaitwa jina la Sikitiko? Sikitu, Mchukiwa, Mpendwa? Hivyo vitu vyote kwa nini ukaitwa? Nataka nikupeleke mahali na nitaka nikuonyeshe tu jambo fulani ambalo linaweza kukusaidia kesho ama kesho yako, ama linaweza kusaidia watoto wako na wengine wote ambao wanaweza kuwa wataingia katika maisha yako wakaelewa zaidi. Ndio sababu nimekwambia share hii video na ili mwingine naye asikose. Mwingine asikose hii video. Mwingine naye ajisikie kwamba hii video ni video inamsaidia, na kama kulikuwa mahali kwenye alikuwa amesha miss point, arudie, afanye backward, arudie tena, afanye introspection, arudie nyuma tena. So kwa hivyo ningependa kukaribisha, nikwambie jiunge pamoja nami tunapoenda kukubeba, ninapoenda kubeba kwenye hii dakika kidogo ambayo nitakuwa nazo kukupatia ya mambo mawili matatu tu kwa hizi dakika kidogo ambazo tuko na wewe. Basi bila kukawia, acha nizungumze pamoja nawe. Nataka kukuambia ndugu, nilitaka kusema hivi ya kwamba majina ni majina katika maisha yetu ambayo tunakuwa nayo, na katika maisha tunakuwa majina haya, haleluya. Unajua tunapenda wakati mmoja tunapenda kupewa majina ama tunawapatia watoto wetu majina ama wazazi wetu walitupatia majina sisi kwa sababu ya wakati fulani. Kuna wakati fulani ama kuna sababu mbalimbali zilituma wakatupatia majina. Ikiwa wewe unaitwa jinsi unaitwa na jina lako la ukoo, kuna sababu na kulikuwa sababu mbalimbali ambazo zilituma kwamba ukaitwa na ukapangwa hilo jina. Kwanza, jambo la kwanza ambalo ningependa kukuambia kwamba haya majina tuliyapata kwa sababu ya kuweza kututenganisha, ili waweze kujua mtu fulani na mtu mwingine na mtu mwingine. Mkiwa watoto 10 katika jamii, kuna watoto 10 na wote hawangejulikana kwa jina moja. Na ikiwa wote wangetumia jina la Baleke hawangeweza kueleweka ama kujulikana. Sasa ndio sababu ukaweza kupata jina lako ili waweze kujua kuna Baleke, kuna Maisha, kuna Mafikiri, kuna sijui nani, kuna Kigango, kuna Kamau, kuna wengine na wengine, kwa sababu ya kuweza kututofautisha. Na kwa sababu tumeweza kutofautishwa na haya majina, haya majina yanatutofautisha vizuri sana ili kuweza kutupatia mwelekeo ulio bora, tuweze kuelewa sisi ni wanani na sisi tuko wapi na tumetoka wapi. So nilikwambia kwamba jina linaweza kukufanya kwamba uweze kuelewesha, waweze kukujua, yani iweze kukua differentiate, yani kukutofautisha katikati yako na mtu mwingine. Hiyo ni sababu ya kwanza wewe kupewa jina. Sababu ya pili, jina linakupatia ili kudumisha ukoo ama mila yako, kudumisha mila yako. Unapata ile jina ili liweze kudumisha ukoo, mila yako. Yaani wanapoangalia jina lako wanajua tayari huyu ni mtu. Unaposema tu jina, ukisema Mulungula wanajua Mulungula, huyu ni Murega. Na tayari wanajua ni Murega wa kabila fulani. Na tena hili hili jina, pointi ya tatu, hili hili jina linakupatia kuendelesha ukoo. Unajua waliozaliwa wanakuwa na ukoo na ukoo wao unaendelea kupitia jina fulani. So na nikisema Mulungula unaelewa kwamba huyu ni Murega wa ukoo fulani kwa mfano. Unaona? Nikisema Mulenja unajua huyu ni Mubembe wa ukoo fulani, acha tuseme vile. Kwa sababu katika zile makabila mnakuwa na maukoo pia. So mtu anaweza kujua kwamba huyu ni ndugu yangu lakini wa ukoo fulani. Unaona? Kupitia jina lako. So na ndio kwa sababu unaweza kuta kwamba kunaweza kuwa mtu ambaye ana jina Lakini sio wa kabila fulani, na sio mtu anaweza kuwa hana jina la lile kabila. Tayari watajua. Unapoenda mahali watakuambia we ni wa kabila gani, unasema jina lako, wanasema hapana, we sio kabila fulani. Kwa mfano, wewe ni Mfuliru, uko na jina la Kibembe. Ukienda kwa Wabembe, ukifika pale ukisema wewe unaitwa, ukienda kwa Wafuliru unasema mimi ni Mfuliru. Unaona, mimi ni Mfuliru, na unasema jina lako, wanaenda kuta jina lako naitwa tuseme Mlongecha. Watatu wanajua Mbafuliru hamkuwa jina la Mlongecha. Unaona, tayari wanajua huyu ni Mubembe. Unasikia? Ijapokuwa hauko Mubembe lakini umechukua jina la Kibembe, wanasema huyu ni Mubembe. Hata kama utajiexplique ama utajiexplain baadaye, utajielewesha, lakini watakuwa kwanza walisha kuquote kama si mama yake Mubembe ama baba yake Mubembe ama unajua. Ukienda kuta unapewa jina seme la Matabishi. Matabishi unajipata katika Warega, watasikia Matabishi. Matabishi, Matabishi hapana. Matabishi anaweza kuwa ni Mfulero. Unaona? So hivyo ndio vitu vinatembeaka. So ningependa kukuambia uelewe zaidi, unapokuwa unaweza kuwa unabeba jina na hilo jina haujawahi kujiuliza maswali ukasema hili jina langu linabeba nini? Hili jina langu kweli hili jina linamaanisha nini? Asante sana kwa kututazama kupitia Winnipeg Swahili TV. Endelea kututazama na kuendelea kutufuata, na kama kawaida tuko tu hapa kila mara, na leo nilipenda nikufanyie kwanza hii video tukiwa hapa ndani ya nyumba. Na kwa hivyo ningependa kukualika, ningependa kukaribisha, nikwambie kwamba wakati moja hili jina lako unakuta maybe ulipewa jina Nyota. Kuna sababu ilituma akakupatia jina Nyota. Unaona? Lakini kwa sababu tumekuja kufika mahali ambapo tumeanza kuchanganyikiwa kidogo, nitakuambia kwa nini tunaanza kuchanganyikiwa. So na nikwambia kwamba sababu ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya kuweza kukutofautisha na wengine, ndio sababu kapewa jina hilo ambalo uko nalo. Jina la sababu ya pili ni kwa sababu ya kuendelesha mila yako ama kudumisha ile mila yako, ndio sababu ukapewa hilo jina ambalo uko nalo. Siongee jina la Kifaransa ama la Kiingereza, naongea jina lenye uko nalo la nyumbani. Jina sababu ya tatu ambayo uko na hilo jina ambayo ilituma uko na hiyo jina ni kwa sababu ya kuendeleza ukoo wako, yani kufanya ile generation yako, lile jina unalo, unaona, linaendelesha ukoo wako hiyo ama uzao wako. Hiyo ni jina, ni sababu moja ambayo uko na hilo jina ambalo unatumia kwa leo. Jambo lingine ambalo nimekuambia, kulikuwa majina mengine ambayo yalikuwa wakati unampenda mtu, kwa mfano unakuta katika jamii kuna mtu ambaye alipendwa. Kwa mfano unakuta kama mtu kama Ruigita, walikuwa ni watu ambao walikuwa na mambo mengi, walifanya vitu vingi, na unakuta kwamba watu wanafurahi kile kitu kenye walifanya. Unakuta kwamba huyu mtu alifanya vitu vingi katika jamii la Wafuliru. Tuseme Anzuluni Bembe, unakuta mtu anasema Anzuluni Bembe alifanya vitu vizuri kwa Wabembe, anampatia jina. Unakuta mtu fulani, eh? So hizo vitu za vile unakuta mtu anampatia jina kufatana. Kama vile mimi kwa mfano mtoto wangu nikampatia Magufuli. Nikampatia Magufuli, unaweza jiuliza kwani mtoto ni Magufuli? Hapana. Nilimpatia Magufuli sio kusema kwamba Magufuli ni jina nzuri, lakini ni jina la Kiafrika, lakini ambalo mwenye nalo alikuwa analibeba, alikuwa na vitu fulani ambavyo vimekuwa vitu ambavyo nilivipenda na uongozi wake na kila kitu, nikasema mtoto wangu anaweza kuwa naye Magufuli. Unaona, na nikampatia Magufuli. Hiyo ni mojawapo ya sababu inaweza tuma ukabeba lile jina ambalo unalibeba. Jambo lingine ambalo linaweza tuma ukabeba jina ambalo unalo ni kwa sababu ya tukio fulani. Maybe ulizaliwa katika hali fulani, maybe mama yako alikuwa mjamzito, wakati mama yako alikuwa mjamzito akabeba, wakati alikuwa na ile mimba akapitia mambo mengi sana, shida nyingi sana, machungu sana, ama vitu vingi ambavyo alipitia ndani vinatuma kwamba anakuja na anakupanga jina la maybe Masumbuko ama mahangaiko ama mateso ama furaha ama Rukundo ama sijui gani, majina kufuatana na mila yako. Unaona, unaweza kuwa ulizaliwa kwenye njia, wakati mmoja ulizaliwa kwenye njia, maybe wanaweza kuita Nanjira, wanaweza kuita Nzisa, wanaweza kuita sijui nani, vitu kama hivyo. So hiyo yote ni watu Yaani jina lako linaashiria kile kitu ambacho kilitokea katika maisha yako. So ndio sababu hiyo jina uko nayo na ni ya muhimu sana wewe kukua na hilo jina. Unaona? Ni ya muhimu zaidi kukua na hilo jina. So haya ni masababu kubwa ambayo yanaweza kuwa katika maisha, ndio sababu tuko na haya majina yetu. Nataka sasa niongee na wewe. Unaona katika Mathayo 1:21, Biblia inasema kwamba Yesu katika Kiebrania jina Yesu linamaanisha Joshua. Joshua Masia, something like that, Joshua. So na ukiangalia Joshua inamaanisha kwamba yule atakayekuja kutukomboa. Yule atakayekuja kutukomboa. Jina Yesu ni kwamba atakayekuja kuwakomboa watu wake. Sasa kwa sababu wewe na wewe unakuja unazaliwa, unakuta jina Yesu na wewe ndio huyo unachukua jina Yesu unajiweka. Je, utakuja kukomboa wanani na wewe? Ni swali lenye unapasha kujiuliza. Ndio sababu nakwambia tusikopi tu majina kwa sababu ni kukopi. Wenyewe walipatia Yesu lile jina, walijua na kulikuwa na lengo na sababu ilituma kwamba Yesu atakuja kuwaokoa, na kweli alituokoa. Sasa wewe hilo jina unalo, je, ulilichukua kwa sababu na wewe litafanyika vile, ama ulisikia tu raha ukachukua jina? Hapana, hilo la kienyeji, lile lingine ambalo liongeza. So nitakwambia nilikwambia kama kuna masababu mbalimbali ambalo zinaweza kusababisha mtu akatumia akawa na jina lake, ama lile jina ambalo uko nalo likawa jina ambalo unalibeba kwa sababu ya sababu fulani. So umuhimu wa majina wa jina lako ama la kikabila. So kwanza, jambo la kwanza ambalo nitakupeleka, niko na pointi zangu kama 5 ambazo zinaweza nitakupatia haraka haraka ili uweze kuelewa kwamba haya ni masababu yanaweza kuwa ya haya majina unayo. Na watu wengi tumeacha, hatuyafanyii kazi kwa sababu tena tumeyapoteza. Jambo la kwanza katika hii nimesema kwamba jina linakutambulisha. Jina linakupatia kitambulisho. Nilikwambia kwamba wakati mmoja unaweza jipata uko mahali fulani. Kwa mfano ukifika hapa Ulaya, unapofika Ulaya mtu anakuuliza jina lako. Unakuta mtu, mimi nasema naitwa Baleke. Baleke. Baleke ndio jina langu. Sasa Baleke na Mtibuka ama Selemani. So hiyo ni majina niko nayo. Sasa ukiangalia vizuri katika haya majina yangu muko jina langu ambaye ni Baleke, muko jina ambaye ni Solomon, Solomon ambaye ni Selemani ambaye ni jina la baba mzazi wa baba yangu. Pia muko jina la Namtibuka ambaye ni jina baba mzazi wa mama yangu. So utakuta kwamba kuko majina ambayo niko nayo tatu, na haya majina yanabeba koo zote mbili ama kabila zote, ngambo zote mbili. Unaona? So ijapokuwa ukiangalia vizuri zaidi utakuja kuta wakati mtu ninaposema mimi naitwa Baleke na Mtibuka ama Selemani na Mtibuka Baleke, utasikia atakutambulisha, utapita unatambulika tayari kwamba huyu ni mmoja wa watoto ama wajukuu ama watoto ama wagani wa ukoo ama wa familia ya Namtibuka ama ya familia ya Selemani. Ijapokuwa jina la Selemani linakuwa ni majina, ni common name ya watu wengi, lakini ndio niko nataka nitakuongelea juu ya ubaya gani wa kubeba majina za kizungu ama majina za watu wengine. Jina kama Namtibuka ni jina ambalo ni la, ukipata mwingine Namtibuka maybe wako, lakini sio wengi, lakini wa Selemani ni wengi. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba kubeba jina la ukoo ni kitu cha maana na jina la kabila ni kitu cha maana, inakusaidia sana uweze kutambulika. Sio nifike hapa, nishafika hapa Ulaya kisha naanza sasa Baleke na wananiuliza jina lako na naanza sasa jina langu ni Beliki. Biliki. Sitaki kuita tena, sitaki kusema tena Baleke na kwa tu Beliki. Unasikia? My name is Biliki. No. Mtu akikuambia Baleke, sema mtu akisema Biliki mwambie unaniharibia jina. Jina langu ni Baleke. Ubaleke. Baleke inamaanisha achana nao. Ndio sababu nilikwambia kwamba kuna sababu ilituma walinipatia hilo jina mimi Baleke. Sababu kuna nyuma ya Baleke kuna maana. Nilikwambia kwamba ukiangalia, nilikwambia kwa pointi ya yetu ya nne ya kwamba Mtu hupewa jina kufuatana na wakati ambapo ulizaliwa, vitu gani, event gani, mambo gani yalitokea, unakuta wanakupatia jina. Maybe ulishindikana kuzaliwa wakakupatia Kashindi, ukakuwa na ukazaliwa kwa barabara wakakupatia sijui Nanjira, sijui ukazaliwa hali gani wakakupatia, wakakupanga jina kufuatana na ile situation ambayo ulikuwa ndani. Unaona? So kwa hivyo ningependa kuambia kwamba jina ambalo unalo usilidharau. Ni jina linakudetermine wala linakutambulisha mahali kwenye ulitoka. Unaona? So jina ambalo uko nalo likeep, usilipoteze kwa sababu ni jina lako, usiliache. Weka kwenye madocument yako kila mahali wajue wewe. Hata ukipatikana umekufa mahali. Ndio sababu nakuta kwamba Wachina akisema Sang ama Su ama utajua huyu ni Mchina. Unaona? Utajua huyu ni Mchina. Ukikuta mtu Baleke tayari unafikiria Baleke, hata ukigoogle ukipiga Baleke banani wanatumia utakuta ni Kongo. Unaona? Direct watata anajua huyu ni mtu wa Kongo, Mwafrika wa Kongo. So kwa hivyo ningependa kuambia kwamba jina lako linaweza likakudetermine, jina lako linaweza likakudetermine na ujulikane wapi kwenye ulitoka kupitia jina lako. Ukiitwa Kinkeba, sijui Kinkepa, sijui Kempa, sijui gani, hiyo ni jina wakiangalia tu watoto wanajua huyu ni mtu wa usema wa Kasai ama ni mtu wa Manyema ama ni mtu wa wapi. Kupitia jina utatambulika zaidi. Na ndio sababu nataka kuambia hivi ndugu, acha kujidanganya kubadilisha badilisha majina, kwanza weka majina za kizungu za nini. Penda jina lako unalokuwa nalo, kwa sababu hili jina ni identification, ni kitambulisho tayari kitakutambulisha wapi kwenye unatokea. Sijui kama tunaelewana hapa. Nimekwambia hii ni sababu ya kwanza kusema kwamba unatambulika kupitia jina lako. Pointi ya pili ni kwamba hili jina lako linabeba maisha yako. Jina lako linabeba maisha yako. Linaweza kukufanyia maisha kuwa bora wala kuwa mabaya. Kuna watu unakuta katika maisha anaitwa sijui mashaka. Kuna mtu anaitwa sijui Mateso, kuna mtu anaitwa Maneno, kuna mtu anaitwa sijui Mafikiri, kuna mtu anaitwa sijui Kamau, kuna mtu anaitwa Kingori, kuna mtu anaitwa Mulumukutu, sijui Mukosia, Motosia, sijui nani, kuna mtu anaitwa sijui Kiplogat, sijui Kiplagat, sijui nini. Hizo zote ziko na maana, unaona? Hizi zote ziko na maana. Masamoi, sijui nani, Ekai, Eregai, sijui hizo zote ziko na maana, majina ziko na maana. Na ndio sababu nakwambia kwamba na zile majina ukizifuatilia mzuri utakuta kwamba zinakudetermine, zinakupeleka yale maisha vile vile unavyoishi. Unaona? So kunaweza kuwa watu wengine watakwambia ni vibaya, sijui nini, lakini ukweli utakuta kwamba ni jina ambalo litakuwa liko lina determine, linakupeleka kabisa katika hiyo hali, lakini ukweli utakuta kwamba ni vitu vyenyewe vinakuwa katika maisha ya watu na tunakuwa tunajijazia tukijua kwamba hii maisha zetu ni hivi, lakini ukweli hii majina inaendelea kutupeleka mbali sana. Na unakuta watu wengine wanaanza kujichukia, mtu anaanza kujichukia, anaanza kuchukua jina lake analibadilisha ili aitwe jina la kizungu ndio wajue kama hapana huyu sio wa hapa. Lakini acha nikwambie bado utatambulika tu, utatambulika tu kwa sababu tutawatambua kwa majina zao. Unaona? So kwa hivyo ningependa tu nikwambie kwamba tuseme kama mimi naitwa Solomon Baleke. Solomon Baleke sijui Solomon, nimepangwa Solomon kwa jina la, nimechukua Solomon kwa jina la grandfather wangu, na tena nikakuja angalia tena hekima ya Solomon ndani, lakini ukweli ni kwamba wakati nilipochukua Solomon sikuangalia ubaya wa Solomon. Niliangalia tu Solomon aliambiwa atajenga hekalu, alikuwa na hekima, nikaangalia pale. Lakini je, unajua ile ngambo nyingine Solomon alifanya nini? Alikuwa na wanawake wengi. Je, naweza penda ni wao wanawake wengi? Hiyo ni swali. Sikuchukua juu ni wao wanawake wengi. Sina wanawake wengi, niko na mke mmoja peke yake ambaye mnamjua, ambaye ni Mama Catherine Nzisa, ndio mnamjua, ndio bibi yangu. Sina wabibi wawili. Unaona? Lakini sasa nimeshabeba jina la Solomon. Na sijui kwa nini akapangwaga Solomon ule mfalme. Unaona? Lakini juu ya uturuturu nikaenda nikachukua jina la Solomon tayari. Unaona? So hiyo ndio niko jaribu kuonyesha kama majina yako na yanaweza kukudetermine na kesho yakaweza kukufuata. Kwa hivyo Kuwa hange na kuwa kabisa makini na jina ambalo unalolibeba. Kuna jina linaweza kukupatia hatima mbaya, kuna jina linaweza kukupatia hatima nzuri, lakini all in all ni kumuomba Mungu. Tumekuwa na hali ya kunakuta kwamba mtu anakuwa na watu tumebadilisha tangu before wazungu wakuje wa ukoloni, tulikuwa na majina zetu, unaona Wakimbiligiti walikuwa sijui wakina nani walikuwa, lakini leo nakuta mbele Waarabu wakuje walikuwa watu wanaitwa majina zao. Leo tunaanza kuitwa Mafatuma, unaanza kuitwa Muhamedi, unaanza kuitwa Ali, Yusufu, sijui haujui hata watu hii majina ba Ali ni wanamaanisha nini.